Bana, pia American superstar Chris Breeze Chris Brown Jumamosi ya juzi alirua kwenye tamasha la Mombasa Rocks Festival ambalo lilifanyika kwenye hoteli kubwa inaitwa Mombasa Golf Hotel, au vipi? Walikuwa wasanii wengi kutoka nje na ndani ya Kenya, kutoka Bongo Tanzania tuliwakilishwa na King Kiba pamoja na V Mane. Lakini kuna video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha wakati Kiba ana perform alipanda juu ya speaker, mara mic ikazimwa, akashushwa na Chris Brown akapandishwa. Swali ni je, kupanda juu ya speaker ndio kulisababisha waandaji wamshushe Kiba au ni kwa siwe kesi? Kutoka timu Kiba, meneja wa Alikiba Aidan Charlie anafunguka kupitia 255.
Hapana, kwanza hilo kupanda kwenye juu speaker haikuwa sababu, kwa sababu hata nafikiri niliona Wizkid alipanda na kushushwa. Issue kubwa iliyokuwepo ni time. Yaani show ilitakiwa ianze saa 8 mchana imalizike usiku kama kwenye saa 6, lakini kutokana na mpangilio organizers wenyewe walivyokuwa wamejipanga, mambo ya kwenda kama ilivyopangwa. Kwa hiyo baadaye ya kuanza show saa 8 ikaanza saa 3 usiku. By the time show inaanza wakaperform Navio, Vanessa, hata Nazizi akaondolewa kwenye ratiba, na uliona kama alitangazwa Nazizi angekuwepo. By the time kwa hiyo wanaamua hivyo, ikaamuliwa kwamba aanze Wizkid. Wizkid alivyoanza itakiwa kuperform nani lisali moja, lakini ikashindikana, akaperform dakika 45. Wakaja wakamwambia Alikiba utakiwa perform saa nzima, lakini kutokana na muda ulivyo na Chris Brown anatakiwa ndege yake iondoke immediately baada ya show kuisha, na ndege permit yake ilikuwa inaondoka, lazima aondoke muda huo ambao alikuwa kapewa. Kwa hiyo akatoka kwenye dakika 40 na dakika lisali moja mpaka dakika 30, lakini kutokana na bendi kusetting wakabeba dakika 20 akaperform nyimbo mbili. Wakaambia muda ile meneja Chris Brown akasema haiwezekani, lazima perform sasa hivi tuondoke. Kwa hiyo ndio hivyo, haya akaperform nyimbo mbili, akasema basi aje perform nyimbo mbili, ale akaperform nyimbo mbili. Baadaye Chris Brown aliperform akamaliza, ale akarudi akafanya show yake nyimbo nyingine mbili, watu kuondoka. Lakini issue kubwa haikuwa speaker, haikuwa nini, ilikuwa ni time management ya organizers. Show tunaendelea, nafikiri kuanzia wiki ijayo tutakuwa tuna kitu labda cha kuambia watu. Nafikiri tuna MTV, ana perform MTV, na akirudi nafikiri atakuwa na show nyingine Dar. Mwaka unaingia mwishoni, kutakuwa kuna show nyingi. Funga mwaka na Alikiba, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia itakuwepo tena kama ilivyofanyika mwaka jana.